Ni habari za Rogy Radio.
Ahlan wa sahlan wa marahaba, mpenzi msikilizaji wa Rogy Radio, karibu kwenye taarifa zetu ukisomewa nami Kelvin Wekesa nikiwa na mwenzangu hapa Tunakusihi uandamane nasi sako kwa bako hadi tamati.
Otieno Rogers. Naam, na tukianzisha kwanza ni kwamba baadhi ya wachimba migodi wamekwama kwenye mgodi wa dhahabu katika maeneo ya Museno, kaunti ndogo ya Shinyalu katika kaunti ya Kakamega. Kwa mujibu wa mkuu wa polisi Daniel Mukumbu, hiki kisa kilijumuisha watu 20, ila shughuli ya uokozi ukiendelea na juhudi zikipata fanaka.
Kuna watu walikuwa kama 20 walikuwa wanaendelea kuchimba maini, lakini 8 waliweza kuokolewa kwa haraka. Ikabaki watu kama wanaaminika kuwa ni kama watu 12. Mpaka saa hii bado tunaendelea kuona vile jinsi tutatumia ili tuweze kuwaokoa wale ambao wamefumaniwa ndani. Area yenyewe ni iko na milima, ni mahali ambayo machinery haziwezi kuingia. Kwa hivyo ni lazima saa hizi tuendelee kutumia ile mbinu ambayo tunaona inastahili ama inawezekana kwa sasa.
Vilevile gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa pia amejitokeza na kufikisha usaidizi wake katika maeneo hayo.
Kwa wale ambao wako pale chini. Leo vile nimekuja hapa nimepatiana mafuta lita 200 ambayo itahakikisha tuko na oxygen pale chini, kuhakikisha wale ndugu zetu ambao wako pale chini wamekuwa safe, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujapoteza mtu yeyote.
Aidha, wakazi manusura pamoja walohusika wakiwa na tumaini ya kuokoa vijana hao wote bila maafa.
Tuko na imani kupitia kwa Mwenyezi Mungu ataleta vijana wetu wakiwa hai, kwa sababu watu wanaongea.
Unasikiliza Rogy Radio.
Na kwingineko ni kwamba shutuma bado zinaendelea kukabili serikali iliyo mamlakani, hasa wanarika wa Gen Z kwa ujumla. Mwanahabari wetu Trusila ameandaa taarifa hii kikamilifu.
Vijana katika ulingo wa siasa kwenye eneo la Nyanza kupitia chama cha Nyanza almaarufu Young Professionals wameusuta utawala wa sasa kutokana na vitendo vya utekaji nyara, ukosefu wa ajira pamoja na kuondolewa kwa ruzuku kwa chakula cha wanajeshi humu nchini. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha NYP Peter Adhiambo, wamerai viongozi kutafuta jinsi ya kuboresha maisha ya vijana, hasa kurejesha mpango wa kazi mitaani, kukomesha utekaji nyara na mengine mengi.
We shall not be intimidated, we shall not be coerced, we shall not be lubricated and dwindled by paradonic glasses of people who hate when youths sprout and talk their minds in this Republic of Kenya. Yes. KDF, they have always been there having their free meals. We should not scrap the meals of our soldiers. These are the people guarding our boundaries.
Nikiripotia Rogy Radio, mimi ni Obocha Trusila.
Unasikiliza Rogy Radio.
Na tukisonga mbele ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema kuwa kung'atuliwa kwake kazini hakutamzuia kugombea nafasi ya juu serikalini. Gachagua alisisitiza kuwa haki yake ya kugombea nafasi ya kuchaguliwa haiwezi kuondolewa. Mwanahabari wetu Stanley Lubonga ana mengi zaidi.
Gachagua alimkosoa Rais William Ruto kwa kile anachokitaja kuwa amefeli kushughulikia visa potovu vya utekaji nyara ambavyo vinaendelea nchini. Rigathi anadai kuwa kila mbunge alipokea takribani ya shilingi 500,000 na maseneta huku takribani ya milioni 10 ili kumtimua katika wadhifa wake wa kuhudumu kama naibu rais. Rigathi anasema kuwa alikuwa tayari kusikiliza matatizo ya mwananchi wa kawaida, na hata hivyo hilo halitamzuia kwa vyovyote vile, kwani ataendelea kutetea haki za Wakenya.
Na nikienda pale kwa baraza la mawaziri peke yangu ndio ningeweza kuzungumza, kwa sababu wale wengine wote ni wafanyikazi wa rais, na wakiwa wafanyikazi ya rais hakuna mtu yote anaweza zungumza pale. Na rais anakuwa mkali sana, akiamua kitu ameamua na hataki kuelezwa. Ikakuwa ni mimi nimekuwa kama ni mtu sasa ya upinzani ndani ya serikali, kwa sababu mimi peke yangu ndio naongea, mpaka ikaanza kuonekana kama ninatatiza shughuli za serikali. Lakini ilikuwa mimi nimekuwa pale nikiwa voice ya wananchi, kwa sababu mimi ni mtu ya kuchaguliwa.
Kutoka kaunti ya Nairobi, mimi ni Stanley Lubonga.
Unasikiliza Rogy Radio.
Na katika taarifa nyingine ni kwamba athari imeanza kuonekana baada ya rais wa Marekani Donald Trump kujiondoa katika shirika la afya la duniani WHO. Hii ni kulingana na madai kwamba hao ndio walikuwa wadhamini wakuu wa shirika hilo, hasa upande wa kukabiliana na ugonjwa wa ukimwi. Mwanahabari wetu Semkoya Andrew na taarifa hiyo kikamilifu.
Taifa la Amerika chini ya Rais Donald Trump aliyechukua mamlaka kutoka mikononi mwake Joe Biden ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa kwanza, ameweza kulalamikia kubebesha mizigo mikali katika hali ya utoaji misaada katika mataifa yanayokuwa, hali iliyomlazimu yeye hivyo basi kuweka mkataba. Hata hivyo, John Mbadi, waziri mkuu anayesimamisha hali ya utozaji wa pesa nchini Kenya, ameweza kupunguza bajeti ili kuweza kufadhili ile misaada inayotolewa na Amerika. Uhuru Muigai Kenyatta kusema kuwa atasaidia nchi ya Kenya, lakini rais aliye mamlakani aweze kutumia sawasawa rasilimali zilizomo katika nchi ili azitegemee nchi nyingine. Nikiripotia Rogy Radio, Semkoya Andrew.
Unasikiliza Rogy Radio.
Na tukisonga mbele, mpenzi msikilizaji, ni kwamba mwakilishi wa wodi ya Garsen Magharibi katika kaunti ya Tana River, Mahur Grab, ametoa wito kwa msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o kushinikiza kuongezwa kwa mgao wa fedha kwa familia zisizojiweza, akisema fedha zinazokabidhiwa kwa mwakilishi wodi ni vichache mno.
Unasikiliza Rogy Radio.
Na kwingineko ni kwamba katika habari za biashara, kaunti ya Kakamega, bei ya vitunguu inaonekana kushuka zaidi, kama anavyotupasha mwanahabari wetu Stanley Lubonga. Habari za biashara.
Kwenye soko la biashara katika soko la Sigalagala, kaunti ya Kakamega, mahindi gorogoro moja yaliuzwa kwa shilingi 110 huku mchele kilo moja ikiuzwa kwa shilingi 150. Katika soko hilo hilo, sukari kilo moja iliuzwa kwa shilingi 160 huku maharagwe gorogoro moja yakiuzwa kwa shilingi 250 mtawalia. Nikiripotia meza ya biashara kutoka soko la Sigalagala, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Stanley Lubonga.
Hizo zimekuwa habari za biashara ndani ya Rogy Radio.
Na tukitamatisha ni kwamba wacha tuelekee viwanjani, tumpishe mwenzetu Christopher Yabunge aweze kutuelekeza. Kurunzi viwanjani.
Nam, hujambo na karibu kwenye ulingo wa spoti. Kwanza tuangazie tu matokeo ya ligi kuu Uingereza, ambapo jana mwana Chelsea aliweza kumlima mwana Nyundo ama ukipenda mwana West Ham magoli 2-1. Mkufunzi wa Chelsea mwite Enzo Maresca aliweza kusifia kikosi hichi baada ya ushindi huo. Na baada ya mechi 24 ni kwamba mwana Liverpool anaongoza ligi kuu Uingereza kwa alama 56 akifuatiwa na mwana Arsenal kwa alama 50. Mwana Nottingham Forest ni watatu kwa alama 47, mwana Chelsea ni wa nne kwa alama 43. Mwana Manchester City baada ya kuweza kukimbiza na mwana Arsenal na kuweza kunyoroshwa mabao 5-1 anashikilia nafasi ya tano kwa alama 41. Faida ama mashabiki wa Manchester United ni kwamba klabu ya Manchester United inashikilia nafasi ya 13 kwa alama 29. Na kwenye dirisha la uhamisho ni kwamba kabla ya dirisha hilo la kufungwa hapo jana ni kwamba Marcus Rashford ni rasmi ni mchezaji wa Aston Villa. Na kwingineko ni kwamba Manchester United imepata pigo baada ya mlinzi wao Lisandro Martinez kuweza kupata jeraha. Nikiripotia Rogy Radio, jina langu ni Chris.
Hizo zimekuwa ni habari za michezo ndani ya Rogy Radio.
Champions stand up.
Rogy Radio, nyumbani kwa burudani.
Unasikiliza Rogy Radio.
Kufika hapo sina la ziada, ndipo tunatamatisha habari zetu za Rogy Radio. Umekuwa nami Otieno Rogers,
nami Wekesa Kelvin.
Tupatane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa. Rogy Radio, nyumbani kwa burudani.
Hizo zimekuwa habari za kina za Rogy Radio.